Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje mwana New Trending? Ni wakati mwingine tena ambao of course nakuletea headline up, moja kati ya kitu ambacho kimeweza kushtusha vichwa vya watu wengi sana na kimetokea hapa Bongo 255 na kikiwa kinawahusu of course ni macelebrity wakubwa ambao wanafanya vizuri sana kwenye industry ya music kutokea hapa 255, nikimzungumzia Diamond Platnumz ambaye of course ndiye CEO pia na mkurugenzi wa WCB Wasafi Record Label, ambao hii of course imeweza kuonekana kwamba kuna msanii wake ambaye anaitwa Mbosso Khan ambaye of course amekuwa kwa kipindi cha muda mrefu na amekuwa akifanya vizuri sana katika industry yake ya muziki na amekuwa akielevate kwa kasi sana kuweza kuonekana bwana kuna vitu ambavyo vinaendelea pale vya yeye kuhitaji kuweza kutoka na kuwa huru na kuanza kufanya mitikasi yake ya kimuziki openly akiwa mwenyewe. So hii imeweza kuthibitishwa kutokana na ujumbe ambao ameweza kuposti moja kati ya mwanafamilia wa hawa watu, nikimzungumzia Baba Levo ambaye of course amekuwa yuko karibu sana na Diamond Platnumz akimuita Lukuga, na ukaribu wao pia umekuwa na advantage kubwa sana kwa upande wake, umeweza kumsababishia kuweza kujikuta amefanikiwa kimaisha na kufika katika level ya hali ya juu sana. So hata details nyingi huwa anakuwa nazo, na of course akaamua kuweza kuweka wazi katika kipande cha Instagram kwa kuandika ifuatavyo kwamba kutokana na heshima kubwa ya Mbosso kwa Diamond na kwa viongozi wa WCB, Lukuga amemfungulia milango Mbosso akajitafute mwenyewe bila kulipa chochote WCB, na kuna uwezekano wakasainiwa wasanii wapya 9 WCB 2025. Kwa chini akaandika, nidhamu kubwa ya Mbosso imemfanya Diamond Platnumz amsamee mamilioni ya pesa na kumpa uhuru wa kwenda. So hii inakuonyesha ni kwa namna gani ambavyo kuna asilimia kubwa sana basi msanii ambaye alikuwa yuko kwenye record label ya Diamond Platnumz ambayo inaitwa Wasafi, basi akaweza kuwa mkataba wake umeweza kuishia hapa, na of course tutasubiria kupata official detail kutoka kwenye record label yenyewe na ambao wataweza kuirelease na kuweka wazi kwamba mchongo huu unaendaje na mchongo huu ukoje. So ni moja kati ya issue ambayo imeweza kushtusha idadi kubwa ya watu kwa sababu hawa ni macelebrity wakubwa na wamekuwa wakifuatiliwa sana na muziki wao umezidi kupendwa na idadi kubwa ya watu kutokana na level ya ubunifu ambao wamekuwa wakiuweka, lakini pia the way ambavyo wamekuwa wakiufanya muziki wao katika namna fulani ambayo imekuwa ni ya kiutofauti sana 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 sana. So hii imekuwa ni moja kati ya kitu ambacho kimeenda kufanya mambo haya bwana yanazidi kwenda viral sana na kufika katika level ambayo ni hali ya juu sana kwa kiasi kikubwa sana mpaka hivi sasa. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare, kwa sababu New Trending for better info. As you know kwamba New Trending bwana inakupa vitu ambacho roho inapenda. So usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare hapo chini.